Ni sehemu muhimu ya mapato na ajira ya watu wetu. Tunaenda kuimarisha nguvu zaidi za kujenga utalii. Kama mtakumbuka, miaka miwili mitatu iliyopita, Rais Samia kwa kukuza utalii alilazimika kuigiza filamu ya Royal Tour ili kuhamasisha watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani, na ndio hiyo ambayo imekuza utalii kwa kiwango ambacho haijapata kutokea katika nchi yetu. Ilani ya CCM inasema katika miaka 5 ijayo tunaenda kufanya kazi kubwa zaidi ya kukuza utalii wetu ili kwamba utalii uwe sehemu muhimu zaidi na zaidi na zaidi katika nchi yetu. Lakini vile vile katika miaka 5 ijayo tunaenda kuboresha zaidi miundombinu katika eneo la Arusha. Kuna maeneo zaidi ya 30 ya kuongelea ya miundombinu, lakini mimi nitayataja machache tu yanayokwenda kushughulikiwa. Kwa mfano, kiwango cha lami maeneo yanaenda kushughulikiwa ni pamoja na barabara ya Arusha Kisongo kilomita 9, Arusha Kibaya Kongwa kilomita 450, Mateves Afcon kilomita 3.3, Mateves Bondeni City kilomita 12. Haya ni machache tu ambayo nimeamua niyaseme kwa leo. Lakini pia tunaenda kuanzisha na kuimarisha kongani ya viwanda nchi nzima, wilaya zote ikiwemo Arusha. Na katika kongani ya viwanda tunakwenda kuangalia kila eneo linashughulika na nini. Kwa mfano, kuna maeneo yana ubingwa wa mazao, maeneo mengine yana ubingwa wa ufugaji. Kwa mfano, mkoa wa Arusha huwezi kukwepa kuwa na viwanda vya kusindika nyama ya ng'ombe na maziwa. Lakini vile vile huwezi kukwepa kuwa na viwanda vya kusindika mazao. Lakini kwa kuwa eneo la Arusha pia linasifika kwa madini, hatuwezi kukwepa kuwa na viwanda vya kuchenjua na kuchakata madini yetu. Lakini vile vile kwa mkoa wa Arusha tumedhamiria kwenda kuboresha kwa mujibu wa ilani yetu mipango madhubuti ya matumizi ya ardhi ili makundi ya watu mbalimbali, wafugaji, wakulima, wafanya biashara waweze kutumia vizuri ardhi bila shida yoyote, na kila kundi linufaike na nchi yetu na kuwa na tija kwa taifa letu. Lakini vile vile tumekusudia kuimarisha zaidi kilimo chetu kwa kuhakikisha kwamba kilimo cha kisasa kinaendelea kufanyiwa kazi, mbolea ya ruzuku inapatikana, mbegu za ruzuku zinapatikana, lakini vile vile tunaenda kwenye skimu za umwagiliaji.